Let's stand up on our feet.
Tusimame miguuni mwetu.
The success of a meeting is not really the preachers.
Kufanikiwa kwa mikutano sio wahubiri hasa,
It's the atmosphere in the place.
ni mazingira yaliyopo hapa.
Many times, visiting ministers, they take too much credit.
Najua wakati mwingi wahuduma wanaotembea wao huchukua sifa nyingi.
We would have not preached the way we are preaching here
Hatungeweza kuhubiri vile tunavyohubiri hapa
if Pastor Msuya was not preaching like that already.
kama mchungaji Msuya hangekuwa anahubiri hivyo tayari.
The ground was so well prepared.
Tayari mahali hapa palikuwa pameandaliwa vizuri.
It makes it easy to preach.
Inaifanya iwe rahisi kuhubiri.
Amen.
Amina.
Let's open our books to the Bibles to the book of Luke. Luke chapter 1, verses 34.
Tufungue Biblia zetu katika Luka 1:34.
The Lord will have to help me in terms of my voice.
Tabidi Mungu anisaidie kwa sauti yangu.
The Bible says, Then said Mary unto the angel, How shall it be, seeing I know not a man?
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
And behold, thy cousin Elizabeth, she hath also conceived a son in her old age, and this is the sixth month with her, who was called barren.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
For with God nothing shall be impossible. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
And the angel departed from her.
Na kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Let us bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Precious Lord, we've read what we believe to be your word.
Bwana wa thamani, tumesoma kile tunaamini kuwa neno lako.
Anoint it now that it may be spirit-filled spoken words.
Litie mafuta sasa likafanyike neno lililonenwa limejazwa na Roho.
Hide me in the shadow of the cross.
Nifiche katika kivuli cha msalaba.
Make me narrow in the wisdom of men
Nifanye nikakuwe mwembamba katika ujuzi wa mwanadamu,
until Christ and him alone is amplified.
hadi Kristo na yeye peke yake akaweza kutangazwa.
I commit all things in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Napeana mambo yote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. You may be seated.
Amina, mnaweza keti.
So, when we were coming,
Wakati tu wanakuja,
my Mainini, Pastor Samuel's wife,
mke wa mchungaji Samuel
she started commenting on this quotation she was listening to in the morning.
alianza kuzungumza kuhusu hizi nukuu alizokuwa nasikiza asubuhi,
And it is what I wanted to preach.
na ndiyo nilitaka kuhubiri kuhusu.
So I had to silence her
Kwa hivyo ilimbidi nimkatize,
because she was going to preach the whole sermon in the car.
maana tayari alikuwa karibu kuhubiri mahubiri yote katika gari,
But to me, it became a confirmation
na kwangu ikafanyika thibitisho
of what we are coming to preach.
ya kile tunakuja kuhubiri.
I would like to speak on Mary's seventh seal.
Ningependa kuhubiri kuhusu muhuri wa saba wa Mariamu.
Yesterday we talked about Rebecca's seventh seal.
Jana tulizungumzia muhuri wa saba wa Rebeka,
But today we want to talk about Mary's seventh seal.
lakini leo tungependa kuzungumzia muhuri wa saba wa Mariamu.
Last time I was here, I preached on Mary.
You remember, Pastor?
Wakati ule mwingine nilikuwa hapa nilihubiri kuhusu Maria.
When I was talking about reception,
Nilipokuwa nazungumzia kuhusu makaribisho.
and even when I went to Kenya, I also spoke about Mary.
Nilipoenda Kenya pia nikazungumza kuhusu Mariamu.
I want to talk again about Mary,
Ningependa tena kuzungumza kuhusu Mariamu,
but from a different angle this time.
lakini kutoka pembe tofauti.
So we have just read where Mary is being visited by the angel,
Tumesoma mahali ambapo Mariamu anatembelewa na malaika
and she's conceiving of the Holy Ghost
na anapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
by the word of the angel.
kwa neno la malaika.
But let's back down a little bit.
Lakini wacha turudi nyuma kidogo.
Maybe if you can project it, my brother, I would appreciate it today.
Unaweza iangaza ndugu yangu.
I would appreciate if you could project everything I'm speaking today.
Ningefurahia sana ukiangaza kila kitu ambacho nitazungumzia leo.
It's the last day of the meeting. I want to just give the people a little bit something.
Ni siku ya mwisho ya mikutano, ningependa kuwapa watu kitu fulani.
From Luke 1, from verses 18.
Luka 1 kuanzia mstari wa 18.
So we had read from verses 34. So we want to see the backstory.
Tumesoma kuanzia mstari wa 34, lakini tungependa kuona hadithi pale nyuma.
It says, and Zacharias said unto her,
Inasema, na Zekaria akamwambia
unto the angel, sorry,
malaika,
whereby shall I know this?
nitajuaje neno hilo?
For I am an old man,
Maana mimi ni mzee
and my wife well stricken in years.
na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Now, Zachariah is a preacher.
Sasa Zakaria ni mhubiri,
He's a spoken word pastor.
ni mhubiri wa neno lilonenwa, ni kuhani.
He is a priest. And priests in the Old Testament
Na makuhani katika Agano la Kale
had different orders.
walikuwa na mpangilio tofauti.
So they did different duties one from the other,
Kwa hivyo walitenda kazi tofauti moja kwa mwingine,
depending on the lineage of priesthood within the Aaronic priesthood that you're coming from.
wakitegemea ukuhani na ule ukoo wa ukuhani ambao walikuwa wametoka kwake.
Because he had three sons, Aaron.
Maana Haruni alikuwa na wana watatu.
He had three sons, and of these three sons, they would be given different duties.
Alikuwa na wana watatu, na hawa wana watatu wangepewa kazi tofauti.
So that's why you had the Kohathites
Ndiposa wale Wakohathi
that do certain duties within the priesthood.
ambao hufanya kazi fulani katika ukuhani.
Not every priest would perform the same type of duty.
Sio kila kuhani angefanya kazi ile ile.
So at this particular point in time, it was the duty of Zacharias to be at the temple.
Na wakati huu ilikuwa ni hatima ya Zekaria kuwa katika hekalu.
And when the angel came,
Na wakati malaika alikuja,
Zachariah asked for a sign
Zekaria akaomba ishara
at the time of his visitation.
katika wakati wa kutembelewa kwake.
A whole preacher, we had examples.
Aha, mhubiri mkuu kabisa ambaye anajulikana.
Because when Gabriel came, he identified himself to Zechariah.
Maana Gabrieli alipokuja alijitambulisha kwa Zekaria,
But the knowledge of the spoken word
lakini ujuzi wa neno lilonenwa
is different from the revelation of the spoken word.
ni tofauti na ufunuo wa neno lilonenwa.
Zechariah had knowledge but no revelation.
Zekaria alikuwa na ujuzi, maarifa, lakini hakuwa na ufunuo.
Therefore, he asked for a sign at the time of visitation.
Na hapo akaomba ishara wakati wa kutembelewa kwake.
He knew Gabriel came at the time of Daniel,
Alijua ya kwamba Gabrieli alikuja wakati wa Danieli,
but yet he could not comprehend it.
lakini hata hivyo hangeweza kuistahimili.
He knew Manoah's wife had a child at a late age.
Alijua kwamba mke wa Manoa alipata mtoto katika umri mkuu.
He knew about Hannah.
Alijua kumhusu Hana,
He knew about Abraham and Sarah.
alijua kumhusu Abraham na Sara,
But when the angel came, he doubted.
lakini wakati malaika alikuja alitilia shaka.
And the Bible says, and the angel answering said unto him,
Na Biblia inasema, na malaika akijibu akamwambia, mimi ni Gabrieli
I am Gabriel that stand in the presence of God.
ambaye asimamaye Mbele za Mungu.
And I'm sent to speak unto thee
Nami nimetumwa niseme nawe
and to show thee glad tidings.
na kukupasha habari hizi njema.
Gabriel is the angel of glad tidings.
Gabrieli ni malaika wa habari njema.
Oh, can you say amen?
Oh, sema amina.
And behold, thou shalt be dumb
Amen.
Na tazama, wewe utakuwa bubu,
and not be able to speak until the day that these things shall be performed,
usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo,
because thou believest not my words,
kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu,
which shall be fulfilled in their season.
nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
The Bible is telling us that the ministry is being reduced to a dumb ministry.
Biblia inatuambia ya kwamba huduma inapunguzwa sana kuwa huduma ya ububu.
When the promises of God have been rejected for the hour,
Wakati ahadi za Mungu zinakataliwa za wakati,
the spoken word is taken away from a ministry.
neno lilonenwa linaondolewa kwa huduma.
Oh, how today we have got Zacharias in the message.
Oh, jinsi leo tuna kina Zekaria wengi katika ujumbe
We are rejecting the visitation of God in our day.
ambao wanakataa kutembelewa na Mungu katika siku yetu,
And their ministries have become dumb ministries.
na huduma zao zimefanyika huduma bubu.
But nonetheless, the Bible says, the words that I speak shall be fulfilled in their season.
Lakini hata hivyo Biblia inasema maneno ninayoyanena lazima yatatimizwa katika majira yake,
That the dumbness of Zechariah shall not hinder the fulfillment of the promise that God has determined for this hour.
ya kwamba ububu wa Zekaria hakutazuia kutimizwa kwa ahadi ambayo Mungu ameamua katika saa hii.
So we are not supposed to be focusing
Maana hatupaswi kuwa tunaangalia
on ministries that have rejected the spoken word.
huduma ambazo zimekataa neno lililonenwa.
We are supposed to focus on those that are believing the word.
Tunapaswa kuangalia zile huduma ambazo zinaamini neno,
Because despite their rejection,
maana bila kuzingatia kukataa kwao, ahadi lazima itimizwe.
the promise shall be fulfilled.
Amen.
And the people waited for Zechariah
Na watu wakangoja. Kwa wale watu walikuwa wanamngojea Zekaria,
and marveled that he tarried in the temple.
wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni.
Oh, the delay of Zechariah. The delay of Zechariah made the people think maybe something special
Kukawia kwa Zekaria kuliwafanya watu wazie kuna kitu spesheli ambacho kinafanyika hekaluni.
is happening in the temple. Oh, our pastor is deep, he's praying.
Oh, mchungaji wetu amekawia, anaomba,
He's having all nights every weekend.
anakuwa na mikesha kila weekend.
He's a real special man.
Oh, ni mtu wa maalum sana.
All nights doesn't make Zechariah a special man.
Kuomba usiku wote hakumfanyi Zekaria kuwa mtu spesheli.
The time he's spending in the temple
Wakati ambao anatumia hekaluni
is a sign something is wrong.
ni ishara ya kwamba kuna kitu makosa.
And when he came out, he could not speak
Na alipotoka hali hawezi kusema nao, hangeweza kusema nao.
unto them. Oh, brother, we've got ministries that cannot speak today.
Oh ndugu, tuna huduma leo ambazo haziwezi nena.
They stand on the word.
Wanadumu katika neno, wanasimama mibarani, wanasema kila kitu kingine, lakini hawasemi neno lilonenwa.
They stand on the pulpit, I mean. They say everything else but the spoken word. Hallelujah.
Haleluya.
He could not speak unto them.
Hangewazungumzia
And they perceived that he had seen a vision
na wakawazia ameona ono kule hekaluni.
in the temple. Oh, brother, some of these people that don't have ministries,
Ndugu, baadhi ya watu hawa ambao wako na huduma
that don't have the spoken word,
hawana neno lilonenwa,
they look so spiritual.
Wanaonekana wa kiroho.
wanaonekana wa kiroho sana.
They will think, you see, this man is a man of visions.
Utawazia huyu mtu ni mtu wa maono,
But what they don't know, he does not have the spoken word.
lakini kile ambacho hajui, hana neno lilonenwa.
And the Bible says, he beckoned unto them.
Na Biblia inasema
He beckoned unto them.
akawaonyesha ishara fulani.
So he was just using his hands.
Alikuwa anatumia ishara mikono yake.
So what do you call this?
Naziita nini hizi?
Ishara.
People who can't speak.
Watu ambao hawezi zungumza wanafanya nini?
What do they do? They use what?
Ishara.
Wanatumia nini?
Sign language.
Ishara, lugha ya ishara.
When a ministry rejects the spoken word,
Wakati huduma inakataa neno lilonenwa,
it is limited to signs and wonders.
inapunguzwa kwa ya ishara na maajabu.
Can you say amen?
Sema amina.
When people see too many signs, they think it's a vindication of power.
Watu wanapoona ishara nyingi wanawazia ni kuthibitishwa kwa nguvu.
But I'm here to tell you, too much beckoning is a sign of the lack of the spoken word.
Na lakini niko hapa kukwambia, kuonyesha ishara nyingi
Amen.
ni ishara ya kuwa amekataa neno lilonenwa.
Real power is not the healing of the sick.
Nguvu halisi sio kuponya wagonjwa.
Real power is the sick does not get sick at all.
Nguvu halisi ni ya kwamba wagonjwa hawagonjeki tena.
Somebody said in our church, somebody said in our church, you don't have power here because the sick are not being healed.
Mtu aseme katika kanisa letu, mtu alisema hapa kanisani hatuna nguvu, maana wagonjwa hawaponi.
I said that's a lie of the devil.
Nikasema huo ni uongo wa shetani.
The real power is that there's nobody sick to be healed.
Nguvu halisi ni ya kwamba hakuna mgonjwa wa kuhitaji uponyaji.
Hallelujah.
Brother Branham says, in the week of the opening of the seals,
Ndugu Branham anasema katika wiki ya kufunguliwa kwa mihuri
he says it was a special week,
ilikuwa ni juma maalum,
for there was not one that came home asking for prayer.
maana hakukuwa na mmoja ambaye alikuja akiomba maombi.
Why?
Kwa nini?
The opening of the word is the prevention of sickness.
Kufunguliwa kwa neno ni kuzuia magonjwa.
What we are giving you is eternal inoculation.
Kile tunakupatia ni chanjo ya milele.
Ni chanjo ya mie.
You will never be sick again.
Hautakuwa mgonjwa tena,
You shall never be poor again.
hautakuwa maskini tena, hautafungwa tena.
You shall never be bound again. We can't be having deliverance and deliverance and deliverance.
Hatuwezi kuwa tuna ukombozi na ukombozi na ukombozi.
This is not a ministry of sign language.
Hii sio huduma ya lugha ya ishara.
This is a ministry of the angel of God.
Hii ni huduma ya malaika wa Bwana.
Can you say amen?
Sema amina.
No laying on of hands.
Hakuna kuwekelewa mikono.
Gentile faith says. Gentile faith says, speak the word and it will suffice.
Imani ya watu wa mataifa inasema nena neno na nitatosheka.
Speak the word.
Nena neno.
Speak, Brother Mahere.
Nena ndugu Mahere.
Speak, Brother Mahere.
Nena ndugu Mahere,
And I will believe in my chair.
na mimi nitaamini.
And that supernatural light
Na hiyo nuru ya kiungu itakuja juu yangu, na malaika wa Bwana atakutana na haja yangu.
will come on me. And the angel of God will address my situation. Once I speak about your situation, once I speak about your situation, it's over.
Ninapozungumza kuhusu hoja yako imekwisha.
Sit a little.
Naweza keti.
The Bible says signs are for unbelievers.
Biblia inasema ishara ni ya watu wasioamini.
Because Zechariah was an unbeliever,
Maana Zekaria alikuwa asiamini,
he became a science preacher.
akafanyika mhubiri wa ishara.
Say amen, somebody.
Sema amina mtu fulani.
And the people waited for a preacher who came beckoning.
Watu wakangoja kwa mhubiri ambaye alikuja akiwaonyesha ishara.
And the Bible says he remained speechless.
Na Biblia inasema akasalia bila usemi.
And it came to pass that as soon as the days of his ministration were accomplished,
Na ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia,
he departed to his own house.
akaenda nyumbani kwake.
And after those days, his wife Elizabeth conceived
Baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba,
and hid herself for 5 months.
akawa miezi 5 akisema,
Oh my.
akatawa miezi 5.
Are you seeing that?
Je, unaona hiyo?
So he cannot speak now.
Haizi nena sasa,
But the promise cannot go back without being fulfilled.
lakini ahadi haiwezi rudi bila kutimia.
In other words, what Gabriel spoke
Kwa maneno mengine, kila Gabrieli alinena kilikuwa ndani ya Zekaria.
was in Zechariah. So he's carrying That word that Gabriel spoke,
Kwa hivyo anabeba neno ambalo Gabrieli alinena,
and his days are accomplished, and he goes home.
na siku zake zinatimia na anarudi nyumbani.
He is coming home a different Zachariah
Anarudi nyumbani akiwa Zekaria tofauti,
because of the spoken word of Gabriel.
kwa sababu ya neno lilonenwa la Gabrieli.
And in those days, Elizabeth conceived.
Na katika siku zile Elizabeti akachukua mimba.
In other words, Zachariah could not speak.
Kwa maneno mengine Zekaria hangenena.
So Elizabeth conceived in silence.
Kwa hivyo Elizabeti alipata mimba kwa ukimya.
That was the beginning of the unfolding of the seventh seal.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufunuliwa kwa muhuri wa saba.
The conception of Elizabeth was in the silence of the time.
Kupokea mimba kwa Elizabeti ulikuwa katika ukimya wa wakati.
And thus hath the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me and took away my reproach among men.
Na hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu.
And in the sixth month,
Mwezi
the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth,
wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
to a virgin espoused to a man
kwa mwanamwali bikira
whose name was Joseph,
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu,
in the house of the house of David.
wa mbari ya Daudi,
And the virgin's name was Mary.
na jina lake bikira huyo alikuwa Mariamu.
And the angel came in unto her and said, Hail, thou art highly favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Are you seeing the connection here?
Je, unaona muunganisho hapa?
The same Gabriel that came to Zechariah
Gabrieli yule yule aliyemjia Zekaria
and made Elizabeth to conceive
na akamsababisha Elizabeti kupata mimba, sasa amemjia Mariamu,
is now come to Mary, a virgin without knowing a man.
mwanamwali bikira asiyemjua mwanamume.
And when she saw him, she was troubled at his saying and cast in her mind what manner of salutation this should be.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Brother Branham says, the angel said, Hail, Mary.
Ndugu Branham anasema malaika alisema, salamu Maria.
God, that's good now. Salama, wait, stop. Is that correct?
Greetings.
No. No, it's not, hail is not hello.
Sasa hii haimaanishi habari.
Hail means stop.
Hii hail inamaanisha simama.
Now, the Catholics are the ones that bring this teaching of saying, hail means greetings.
Tulia. Wakatoliki ndio huleta mafunzo yao ya kusema hii hail inamaanisha salamu.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
So hail means stop.
Hii hail inamaanisha simama, tulia.
To me, stop there.
Tulia hapo.
And then the greeting is, thou art highly favored.
Alafu salamu ni umepata neema.
Because if hail meant hello, she would have not been surprised.
Maana kama hii salamu ilikuwa ni salamu tu za kawaida, hangeshangaa.
It takes a prophet to dissect these things.
Inagharimu nabii kuweza kukatanisha mambo haya.
And he says, and the angel said unto her, Fear not,
Na anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Mary, thou hast found favor with God.
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
And behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
And thou shalt call his name Jesus.
jina lake utamuita Yesu, na huyo atakuwa mkuu,
And he shall be great and shall be called the Son of the Highest.
ataitwa mwana wa aliye juu,
And the Lord shall give unto him the throne of his father David.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
And he shall reign over the house of Jacob forever, and his kingdom shall be There shall be no end.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man?
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
And he answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Therefore also that holy thing.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa,
And we said the moment we hear thing means mystery.
wakati tunasikia kitu tunajua ni siri.
A thing is a mysterious thing.
Kitu ni kitu cha kisiri.
Which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu.
Now, this revelation that Gabriel is telling Mary directly,
Sasa huu ufunuo ambao Gabrieli anamwambia Mariamu moja kwa moja
it remains sealed from that time
unasalia umetiwa muhuri toka wakati huo
until Matthew 16.
hadi
Matthew 16, where Jesus said, Who do men say I, the Son of Man, am?
Mathayo 16, wakati Yesu anauliza watu husema mimi mwana wa Adamu ni nani?
It says, some say you are Isaiah.
Akasema wengine husema wewe ni Isaya, wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini nyinyi husema mimi ni nani?
Some say you are John the Baptist. It says, but who do you say I am? And Peter said, Thou art the Christ, Son of the living God.
Na Petro akasema ya kwamba wewe ni yule Kristo mwana wa Mungu aishiye.
He tapped into the channel
Aliingia katika mkondo wa Gabrieli
of Gabriel and got the revelation of who Christ is.
na akanasa ufunuo wa Kristo ni nani.
And behold, thy cousin Elizabeth,
Na tazama jamaa yako Elizabeti
she hath also conceived a son in her old age.
naye amechukua mimba ya mtoto kwa mwanamume kwa uzee wake,
And this is the sixth month with her who was called barren.
na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
So Gabriel is now letting Mary know a secret
Kwa hivyo Gabrieli anamsababisha Mariamu ajue siri kuhusu binamu yake
about her cousin who has also supernaturally conceived.
ambaye pia amepata mimba kwa njia ya kiungu.
Gabriel has not, Elizabeth has not told anybody.
Elizabeti hajamwambia yeyote,
Because the Bible says when she conceived, she went and hid herself for 5 months
maana Biblia inasema alipopokea mimba alienda akajificha kwa miezi 5 katika nchi ya milima.
in a hill country. Now Mary, in the sixth month
Sasa Mariamu katika mwezi wa sita
of the months of the hiding of Elizabeth,
ya miezi ya kujificha kwa Elizabeti,
there is now someone in the land
sasa kuna mtu katika nchi
who knows the secret about the conception of Elizabeth.
ambaye anajua siri kuhusu kupokea mimba kwa Elizabeti.
The mystery of conception in silence
Siri ya kupokea mimba iko katika ukimya,
is being revealed to Mary by Gabriel.
inafunuliwa kwa Mariamu na Gabrieli.
For with God nothing shall be impossible.
Maana na Mungu hakuna lolote lisilowezekana.
And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord.
Na Mariamu akasema, tazama mjakazi wa Bwana,
Be it unto me according to thy word.
na iwe kwangu kama ulivyosema.
And the angel departed from her.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
The language has changed.
Lugha imebadilika.
Mary didn't know herself,
Mariamu hakujua mwenyewe,
but by inspiration, she reintroduces herself to the angel.
lakini kwa uwisho anajitambulisha upya kwa malaika,
She calls herself the handmaid of the Lord.
anajiita mjakazi wa Bwana.
In other words, there is a name change
Kwa maneno mengine, kuna kubadilishwa jina
that Mary is going through for conception,
ambako Maria anapitia ili apokee mimba,
for the promise to materialize.
ili ahadi itimie.
Mary cannot remain Mary.
Mariamu hawezi salia tu kuwa Mariamu,
She has got to become the handmaid of the Lord.
lazima afanyike mjakazi wa Bwana.
And Brother Branham says, I no longer call you church.
Na ndugu Branham anasema, siwaiti tena kanisa, nitawaita bi harusi,
I will call you bride, so you can understand.
ili muweze kuelewa.
Because when the name changes, the responsibility changes.
Maana wakati jina linabadilika, majukumu pia yanabadilika.
Can you say amen?
Unaweza sema amina.
I feel we are going to enjoy.
Tutafurahia leo.
And Mary arose in those days and went to the hill country with haste
Na Mariamu akainuka katika siku zile na akaenda katika nchi ya vilima kwa haraka, katika mji wa Yuda,
into a city of Judah, and entered into the house of Zacharias
na akaingia nyumbani kwa Zakaria na akamwamkia Elizabeti.
and saluted Elizabeth. And it came to pass, when Elizabeth heard the salutation of Mary,
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
the baby leaped in her womb.
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
And Elizabeth was filled with the Holy Ghost.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Who was filled with the Holy Ghost?
Nani aliyejazwa na Roho Mtakatifu?
Elizabeth.
Elizabeti.
Aha.
Aha.
And she spoke out with a loud voice,
Akapaza sauti kwa nguvu
Thou art blessed art thou among women,
akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake,
and blessed is the fruit of thy womb.
naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Who told Elizabeth these things?
Ni nani aliyemwambia Elizabeti mambo haya?
Elizabeth has been hiding for 6 months.
Elizabeti amekuwa akijificha miezi 6,
At least the stomach of Elizabeth
na katika tumbo la Elizabeti,
is showing that she's pregnant.
na tumbo la Elizabeti linaonyesha kwamba yu mjamzito,
But Mary's pregnancy is less than 3 days.
lakini ujauzito wa Mariamu haujafikia hata siku 3.
Even if you go to the doctors, maybe to test negative.
Hata pengine angeenda kupimwa na madaktari haingeonekana.
But Elizabeth says, blessed art thou among women.
Lakini Elizabeti anasema umebarikiwa wewe katika wanawake.
These are the words of Gabriel.
Hii ilikuwa ni kazi ya Gabrieli.
You never hear that Elizabeth was visited by Gabriel.
Hautasikia ya kwamba Elizabeti alitembelewa na Gabrieli,
But when she received the Holy Ghost, that was the visitation of Gabriel.
lakini alipopokea Roho Mtakatifu, huko kulikuwa kutembelewa na Gabrieli.
Today, it's an Eagles only meeting.
Leo ni mkutano wa tai peke yake,
And blessed is the fruit of thy womb.
na amebarikiwa mzao wa tumbo lako.
How do you know that Mary is pregnant?
Unajuaje? Umejuaje ya kwamba Mariamu ana ujauzito?
The Holy Ghost revealed unto Elizabeth the same way the Holy Ghost revealed unto Mary that Elizabeth is pregnant.
Roho Mtakatifu alimfunulia Elizabeti njia ile ile. Roho Mtakatifu alimfunulia Mariamu ya kwamba Elizabeti yu mjamzito.
In the end time, it's a fellowship of cousins.
Ni wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni ushirika wa mabinamu.
Oh, brother, sister, it's not everyone you should fellowship with.
Ndugu, dada, sio kila mtu unashiriki na yeye.
You must fellowship with people with the same experience with you.
Lazima ushiriki na watu wana ujuzi ule ule kama wewe.
My coming to Tanzania, it is Mary coming to Elizabeth.
Kuja kwangu hapa Tanzania ni Mariamu akimjia Elizabeti.
There is something in me which corresponds with something in him.
Kuna kitu ndani yangu ambacho kinafanana na kitu ndani yake.
It's a fellowship of the supernatural.
Kuna ushirika wa ya kiungu.
Ah! Can you say amen?
Sema amina.
There's a channel that opens there.
Kuna mkondo unafunguka pale.
For whence is this to me? 43.
Limetokeaje neno hili?
That the mother of my Lord should come to me.
Hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi.
For lo, as soon as I heard thy salutation sounded in my ears, the baby leaped in my womb for joy.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
And blessed is she that believeth,
Na heri aliyesadiki,
for there shall be a performance of those things which were told of here from the Lord.
kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Who spoke to me?
Nani aliyemnenea Mariamu?
Gabriel.
Gabrieli.
And here is Elizabeth prophesying.
Na hapa yupo Elizabeti anatabiri, anasema heri yeye aliyesadiki,
She said, blessed is she that believeth, for there shall be a performance of those things which were spoken to her of the Lord.
maana yatatimizwa mambo yale aliyonenewa yeye na Bwana.
The visitation of Gabriel is God himself visiting men.
Kutembelewa na Gabrieli ni Bwana mwenyewe akimtembelea Mariamu.
So the angel has come to correct the error of Eden.
Kwa hivyo malaika amekuja kurekebisha makosa ya Edeni.
Because in Eden, when Eve heard
Maana Edeni, wakati Hawa alisikia
the teaching of the serpent, she conceived in the womb of her mind.
mafunzo ya joka, alipata mimba katika tumbo lake la uzazi la akili yake.
She fell first in the mind
Alianguka kwanza katika nia zake
before she fell in her body.
kabla aanguke katika mwili wake.
It was conception by hearing.
Kulikuwa kupokea mimba kwa kusikia.
The ear became an organ of reproduction.
Sikio likafanyika sehemu ya uzazi.
You heard yesterday, you hear with an ear,
Tulisikia jana, unasikia kwa sikio,
so you conceive also by the ear.
maana unapokea mimba pia kwa sikio.
So when Gabriel comes to Mary, he is coming to correct the error of Eden,
Kwa hivyo wakati Gabrieli anamjia Mariamu, anakuja kurekebisha makosa ya Edeni.
because in Eden, the serpent got to Eve
Maana Edeni joka alimwendea Hawa kabla Adamu amfikie.
before Adam knew her. But right now in the New Testament, you are having God coming to Mary before Joseph knew her,
Lakini sasa katika Agano Jipya tuna Mungu anamwendea Mariamu kabla Yusufu amjue,
so that the seed of the woman,
ili ile mbegu, uzao wa mwanamke, sio wazao wengi, ile mbegu moja moja
not seeds, the seed, singular, shall bruise the head of the serpent.
itaponda kichwa cha joka.
And the seed of the woman was supposed to be Jesus Christ.
Na uzao wa mwanamke ilikuwa iwe ni Yesu Kristo.
That's why I said Sarah. That's why I said Sarah should have conceived Jesus Christ.
Ndiposa nikasema Sara alipaswa kumzaa Yesu,
Because the royal seed,
maana ule uzao wa kifalme sio wazao.
not seeds, the royal seed of Abraham
Uzao wa kifalme wa Abrahamu ni ule uzao wa mwanamke.
is the seed of the woman. That's why God has always used barrenness as a blessing.
Ndiposa
God used barrenness
Mungu alitumia utasa kama baraka
as a blessing to preserve the womb for the conception of the seed.
kuweza kudumisha tumbo la uzazi kwa ajili ya kuzaliwa kwa mbegu yake.
Prostitutes like Rahab
Makahaba kama kina Rahabu
would never fall pregnant because God wants to preserve the seed.
hawangeweza kupokea mimba, maana Mungu alitaka kulinda hiyo mbegu.
Ruth was married to Mahlon in Moab,
Ruth alikuwa ameolewa na Maloni kule Moab,
but she never fell pregnant to him.
lakini hakupokea mimba yake.
God was preserving seed,
Mungu alikuwa analinda mbegu, akilinda tumbo lake la uzazi
protecting the womb so that the seed can be conceived in there.
ili mbegu fulani iumbike ndani yake.
Tamar had 5 husbands,
Amen. Tama alikuwa na waume watano,
but she never fell pregnant because the seed of Judah had to come through a preserved womb.
lakini hakupokea mimba, maana mbegu ya Yuda ilikuwa ije kwa tumbo la uzazi lililolindwa.
Oh, can you say amen?
Oh, unaweza sema amina.
You find Rachel also.
Unampata Recho pia hakupokea mimba.
She never fell pregnant. God was preserving the womb so that they can bring forth fruit.
Mungu alikuwa analinda tumbo la uzazi ili aweze kuzaa tunda.
That's why the scripture says, rejoice ye that are barren,
Ndiposa neno linasema, furahieni enyi tasa,
for the desolate has many children
maana yule asiye na watoto sasa ana watoto wengi
than that which hath not a husband.
zaidi ya yule ambaye ana mume.
The Bible is saying, the prostitutes, those that are without a husband,
Biblia inasema makahaba ambao hawana waume wanaonekana wana watoto wengi
they seem to have more children than the barren woman.
zaidi ya mwanamke tasa,
But the barren woman has got a husband.
lakini mwanamke tasa ana mume.
But he's saying, rejoice in your barrenness.
Lakini anasema furahi katika utasa wako,
Don't worry about those ones
usijali kuhusu wale ambao wanadai wana watoto wengi,
that claim to have more children, because their children are not the children of promise.
maana watoto wao sio watoto wa ahadi.
If you look in the household of Abraham,
Ukitazama katika nyumba ya Abrahamu, Haga angefurahia, Ketura angefurahia, wale Masuria wangefurahia,
Hagar could rejoice. Keturah could rejoice. The concubines could rejoice. But Sarah could look sad because of her barrenness.
lakini Sara angeonekana na huzuni kwa sababu ya utasa.
But the Bible is saying Sarah should be the one to rejoice in her barrenness.
Lakini Biblia inasema Sara anapaswa kuwa ndiye anafurahia katika utasa wake.
Why?
Kwa nini?
When she catches conception, it's not just a child.
Anaponasa mimba sio mwana tu wa kawaida, ni ahadi ya Mungu ambayo inajitokeza.
It is the promise of God that is materializing. Why?
Kwa nini?
Those ones that have got children, a child is an evidence of marriage.
Ambao wako na watoto, mwana anafanyika ishara ya ndoa.
Oh, something is coming fresh.
Oh, kuna kitu kinanijia.
A child is an evidence of marriage.
Mwana ni uthibitisho wa ndoa.
Ni ushahidi. But we have people that are not married
Tuna watu ambao hawajaolewa ambao wana ushahidi
that have got evidences. Just like the Pentecostals, they've got signs, they have wonders.
kama wa Pentekoste, wana ishara, wana maajabu.
These are evidences.
Hizi ni shahidi, lakini hawana mwanamume, hawajaolewa.
But yet they don't have a man. They are not married. And the Bible says 7 women will get a hold of one man and say, we will eat our own food.
Biblia inasema wanawake 7 watamchukua mtu mmoja na wakamwambia tutakula chakula chetu, tutafanya mambo yetu, tutahubiri mahubiri yetu,
We will do our own things. We will preach our own sermons. All we want is to be called by your name.
tunataka tu tuitwe kwa jina lako.
But I want to tell you, there is a little Mary somewhere.
Lakini nataka nikwambie kuna Mariamu mdogo mahali, oh, utukufu kwa Mungu,
Oh, glory to God, that is going to receive an evidence.
ambaye atapokea ushahidi wa kutoka juu, wa juu zaidi ya wanawake wengine duniani.
Oh, far above the other women in the land. Sit a little.
Tuketi kidogo.
Mary had to accept it in word form
Mariamu alikubali katika neno.
Mariamu alikubali neno,
because this is how the womb was contaminated in Eden.
maana hivi ndivyo tumbo la uzazi liliharibiwa kule Edeni.
Eve accepted it in teaching form,
Hawa alikubali katika njia ya mafunzo,
and then Mary has to accept it also in the same way.
na Mariamu lazima ikubali katika njia ile ile pia.
She catches conception by hearing.
Ananasa mimba kwa njia ya kusikia.
Verses 28, if you can go to 28 here, on Luke 1.
Mstari wa Luka 1:28.
This is Gabriel.
Huyu ni Gabrieli.
The Bible says, and the angel
Biblia inasema na malaika
came in unto her.
akaingia nyumbani kwake.
Let's wait. We're always reading this scripture.
Aha, malaika akaingia kwake. Hapa wanasema nyumbani, lakini Biblia inasema malaika akaingia kwake Maria.
The Bible says, and Isaiah came in unto the prophetess,
Biblia inasema na Isaya akaingia kwa huyu nabii wa kike
Nabii mke.
and she conceived and bore a son.
na akapokea mimba na akapata mwana.
And Adam came in unto Eve, and she conceived and bare a son.
Na Adamu akaingia kwa Hawa na akapata mimba akamzaa mwana.
Now the Bible is saying, and the angel came in unto her.
Lakini Biblia inasema na malaika akaingia kwake.
Hey, I know. Is this our Bible?
Je, hii ni Biblia yetu?
Maybe it's mine. Check yours, check yours.
Hebu chunguza kwa Biblia yako.
The angel came in unto her.
Biblia, malaika alikuja kwa, aliingia kwake.
Gabriel is the manifestation of the Spirit of God.
Gabrieli aliingia kwake. Gabrieli ni madhihirisho ya Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why when he came in unto her, it was the overshadowing
Ndiposa alipoingia kwake ilikuwa ni kufunikwa na Roho Mtakatifu,
of the Holy Ghost. He is the materialization
ni kutimizwa,
of God for the purposes of glad tidings.
kuumbika kwa Mungu kwa ajili ya habari njema.
That was your message that you listened in the morning.
Hiyo ndio ujumbe wako. Huo ndio ujumbe wako, ya kwamba Mariam alikutana na Mungu.
That Mary met God. Can the Catholics say amen?
Wacha Wakatoliki waseme amina.
And the rains had to fall.
Na lazima mvua ingeshuka.
To show what we are preaching here is the coming down of the rain.
Kile tunahubiri hapa ni kushuka kwa
Amen.
The latter rain is here.
mvua. Mvua ya vuli iko
Amen.
We are laying the word.
hapa.
We are laying the word.
Tunaweka neno.
Listen.
Sikiza.
That spoken word that Gabriel is speaking here, it is God himself projecting himself to Mary.
Neno lilonenwa ambalo Gabrieli ananena hapa ni Mungu mwenyewe akijiangaza kwa Mariamu.
Brother Branham says in the message, and thy seed shall possess the gate of the enemies.
Ndugu Branham anasema katika ujumbe, na uzao wako utamiliki malango ya adui, aya ya 156.
Paragraph 156. He says, if he wasn't God,
Anasema kama hangekuwa Mungu,
if it wasn't Emmanuel's blood,
kama haingelikuwa damu ya Emanueli,
then he was a man like I am.
basi alikuwa tu ni mwanadamu kama mimi.
That's right.
Ni kweli.
And we are lost.
Na tumepotea.
He's talking about the thing that was conceived in Mary's womb.
Anazungumza kuhusu kile kiliumbika ndani ya tumbo la uzazi la Mariamu.
Is that right? Paragraph 156.
Aya ya 156 anasema
He says, he was God.
alikuwa ni Mungu.
God, the Holy Ghost,
Mungu Roho Mtakatifu
overshadowed Mary
alimfunika Mariamu
and created a blood cell
na akaumba chembe ya damu ambaye iliumbika.
that brought forth not a Jewish blood, not a Gentile blood, but God's own blood.
Sio damu ya Kiyahudi, sio damu ya watu wa mataifa, lakini damu ya Mungu mwenyewe.
The spoken word created the egg and the cell.
Neno lilonenwa iliumba mbegu na shahawa.
He was neither Gentile nor Jew.
Hakuwa Myahudi wala mtu wa mataifa.
That blood was God's blood
Damu ilikuwa ni damu ya Mungu,
because it was spoken word blood.
maana ilikuwa damu iliyonenwa.
If you want to take it deeper,
Nataka nikupeleke kwa ulindi.
Mary was not just carrying a human being.
Mariamu hakuwa tu anambeba mwanadamu.
Mary was now created, because brothers, it created the cell.
Iliumba chembe,
It created the blood.
ikaumba damu.
It's the blood cell that is created, and the blood cell that it created becomes the token.
Ni chembe ya damu ambayo inaumbwa, na chembe ya damu ambayo inaumbwa inafanyika ishara, na ishara
And the token comes from the blood of a lamb, according to the book of Moses.
inakuja juu ya damu ya mwanakondoo kulingana na kitabu cha Musa.
So in other words, that human being was also a lamb.
Kwa maneno mengine ya kwamba mwanadamu pia, huyu mwanadamu alikuwa pia mwanakondoo.
That's why when John introduces him, he doesn't say, there goes my cousin.
Ndiposa wakati Yohana anamtanguliza hasemi pale yule pale yuaja binamu wangu,
He says, there goes the Lamb of God
anasema tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye huiondoa dhambi ya ulimwengu.
that takes away the sin of the world. The word of God was formed in Mary.
Neno la Mungu liliumbika ndani ya Mariamu.
So Mary now was carrying the word of God.
Kwa hivyo Mariamu sasa alikuwa analibeba neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mary was carrying the word of God.
Mariamu alikuwa anabeba neno la Mungu,
But when she carried the word of God, 6 months ago, there was another word of God
na wakati alibeba neno la Mungu miezi 6 iliyopita kulikuwa na neno la Mungu lingine
that had just been fulfilled, which is the conception of John.
ambalo lilikuwa limetimizwa, ambaye ilikuwa ni kuzaliwa kwa Yohana.
Amen.
So we have got the word, the greater light in Mary.
Kwa hivyo tuna neno ambaye ni nuru kuu ndani ya Mariamu,
And we've got the word, the lesser light in Elizabeth.
alafu tuna neno nuru ndogo ndani ya Elizabeth.
But Isaiah 3:7 says, surely the Lord God will do nothing,
Lakini Isaya 3:7 inasema, Amosi 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya lolote,
but he revealeth his secret
lakini hufunua siri zake, hufunua siri yake kwa watumishi wake manabii.
to his servants, the prophets. So Elizabeth cannot come to Mary.
Kwa hivyo Elizabeth haezi mjia Mariamu.
That is unscriptural.
Hiyo sio kimaandiko.
Elizabeth cannot visit Mary, even though she is the elder,
Elizabeth hawezi akamtembelea Mariamu hata kama yeye ndiye mwenye umri mkuu,
because what she's carrying is lesser.
maana kile anachokibeba ni kidogo.
She's carrying the prophet.
Anabeba nabii.
So when Mary goes to visit Elizabeth,
Kwa hivyo wakati Mariamu anamtembelea Elizabeth,
it is not Mary visiting Elizabeth.
sio Mariamu anamtembelea Elizabeth, ni neno la Mungu.
It is the word of God going to the prophet.
Haleluya. Oh, haleluya.
Amen.
Mariamu anapomtembelea Elizabeth, sio Mariamu tu anamtembelea Elizabeth, ni neno la Mungu likimwendea Yohana ndani ya Elizabeth, likimwendea nabii ndani ya Elizabeth.
Amen.
Because the word must come to the prophet.
Maana neno lazima limjie nabii.
And in the house of Elizabeth was a prophet.
Na katika nyumba ya Elizabeth kulikuwa na nabii, lakini katika nyumba ya Mariamu kulikuwa na neno.
But in the house of Mary was the word. So the word must leave Nazareth and go to Elizabeth.
Kwa hivyo neno Lazima litoke Nazareti liende kwa Elizabeth.
Are you hearing that?
Unasikia hiyo?
Are you hearing that?
Nasikia hiyo?
Now,
Sasa
when the word comes,
wakati neno linakuja,
that is the word that Mary is carrying is the Lord.
neno ambalo Mariamu anabeba ni Bwana.
Is the word in Mary the Lord?
Je, neno lililo ndani ya Mariamu je ni Bwana?
So the Lord is coming to Elizabeth.
Kwa hivyo Bwana anamjia Elizabeth,
It's coming to John.
anamwendea Yohana.
Remember, Mary, the woman, is the church.
Kumbuka Mariamu mwanamke ni kanisa.
So Mary is the church with the word.
Kwa hivyo Mariamu ni kanisa lililo na neno.
And there is another church, Elizabeth,
Alafu kuna kanisa lingine Elizabeth ambao wanaamini nabii.
who believes the prophet. They are carrying the prophet. Is that right?
Je, ni kweli?
So the coming of Mary to Elizabeth
Kwa hivyo kuja kwa Mariamu kwa Elizabeth ni kuja kwa Bwana
is the coming of the Lord to Elizabeth.
kwa Elizabeth. Haleluya.
That's why the Bible says, and verses 43,
Ndiposa Biblia inasema mstari wa 43,
and whence is this to me
limenitokeaje neno hili
that the mother of my Lord
hata mama wa Bwana wangu anijie mimi?
should come to me? This is the coming of the Lord to Elizabeth.
Huku ni kuja kwa Bwana kwa Elizabeth,
But the Lord is still sealed
lakini Bwana bado ametiwa muhuri
in the womb of Mary.
katika tumbo la uzazi la Mariamu.
So these are the seals that are visiting Elizabeth's church.
Kwa hivyo hii ni mihuri ambayo inamtembelea Elizabeth.
So where the prophet is, the seals must go to the prophet.
Hii ni mihuri inatembelea kanisa la Elizabeth, maana mahali ambapo nabii yupo lazima mihuri iende pale.
Amen.
And when the seals visit the prophet,
Na wakati mihuri inamtembelea nabii,
it resurrects every scripture
inafufua kila andiko
about the prophet in the house of Elizabeth.
juu ya nabii katika nyumba ya Elizabeth.
Malachi chapter 4, that was dead in the womb of Elizabeth.
Malaki 4 ambayo ilikuwa imekufa ndani ya tumbo la Elizabeth.
Isaiah 40 verses 3, that was dead in the womb of Elizabeth.
Isaya 40 mstari wa 3 ambayo ilikuwa imekufa ndani ya tumbo la Elizabeth.
When the Son of Man visits them,
Wakati mwana wa Mariamu anatembea pale,
the pillar of fire visits them.
nguzo inawatembelea.
The Bible says, John leaped in the womb of Elizabeth.
Biblia inasema Yohana akaruka katika tumbo la Elizabeth.
That was the resurrection of the prophet.
Kulikuwa na ufufuo wa nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
John could not contain it.
Yohana hangejizuia.
That's why if you're a real John, when the seals are preached, you can't remain dead.
Kwa hivyo kama wewe ni Yohana wa kweli, wakati mihuri inahubiriwa, hauwezi salia umekufa.
You have to jump up.
Lazima uruke juu.
You have to say amen.
Lazima useme amina.
Why?
Kwa nini?
It's not just Mary.
Sio Mariamu tu, ni kuja kwa Bwana.
It's the coming of the Lord.
Haleluya.
Listen.
Sikiza.
And she knew that the angel was from God.
Na akajua ya kwamba malaika ametoka kwa Bwana.
And when she seen his action, and look at him, this is the message Mary's belief.
Na alipoona matendo yake, hii ni katika ujumbe kuamini kwa Mariamu, imani ya Mariamu,
Paragraph 69, 61, 0121. There are three of them, I think.
aya 69 ile ya mwaka 61, 61 mwezi wa kwanza tarehe 21.
But the 61, 0121. It says, look at him.
Anasema mtazame yeye,
It must be an angel.
lazima awe ni malaika.
He said, I am Gabriel standing in the right hand of God.
Anasema mimi ni Gabriel nayesimama katika mkono wa kuume wa Mungu.
God does not have hands.
Mungu hana mikono.
Brother Branham says the right hand represents power.
Ndugu Branham anasema mkono wa kuume unawakilisha nguvu.
Think about it. So Gabriel represents the power of God.
Kwa hivyo Gabrieli anawakilisha nguvu za Mungu
And Michael represents the left hand of God.
na Mikaeli anawakilisha mkono wa kushoto wa Mungu.
And the left hand does not represent weakness.
Na mkono wa kushoto hauwakilishi udhaifu,
It represents the vengefulness nature of God.
unawakilisha ulipizaji kisasi wa Mungu.
There's a mystery that I'm speaking actually here.
Kuna siri ambayo nazungumza hapa.
Because if you look at Gabriel and Michael,
Maana ukimtazama Gabrieli na Mikaeli,
it looks like Gabriel is weaker than Michael.
inaonekana ni kana kwamba Gabrieli ni mdhaifu kumshinda Mikaeli.
Because when Gabriel came to Daniel,
Maana Gabrieli alipomjia Danieli,
the prince of Persia could hold him back
yule mkuu wa Persia angeweza kumdhibiti hadi wakati Mikaeli alikuja na akashughulikia ile hali.
until Michael came and sorted out the situation. But when Gabriel represents himself, he says, I am the right hand.
Wakati Gabrieli anajiwakilisha anasema mimi ni mkono wa kuume.
Real power is not what you think is power.
Nguvu halisi sio kile ambacho unawazia ni nguvu.
When people look at the first and second pull,
Watu wanapotazama mvuto wa kwanza na wa pili
they thought that's where Brother Branham's power was.
wakawazia hapo ndipo nguvu za ndugu Branham zilikuwa.
When he started going into the third pull, the opening of the word,
Alipoingia katika mvuto wa tatu, kufunguliwa kwa neno, wakasema amekwisha.
they said he's washed up. But at that time is where real power was.
Lakini wakati huo ndipo nguvu halisi zilikuwa.
Because what he was now bringing is the changing of the body.
Maana kile alikuwa analeta ni kubadilishwa kwa mwili
That changes in silence.
ambaye inabadilika katika ukimya.
That's why if you are a child and you have made a mistake,
Ndiposa kama wewe ni mtoto na umefanya makosa, ukirudi nyumbani
when you come back home, you expect the belt.
unangoja kuwekwa viboko.
And for children, the belt is power.
Na kwa watoto mshipi huo ni nguvu.
So when they see you with the belt, you beat them.
Kwa hivyo akikuona na kiboko mshipi unawachapa,
They know you are angry, you are exercising power.
wanajua unafanyisha kazi nguvu zako.
But they are happy because they know that after you finish beating them, the story is over.
Lakini wanafurahi kwa sababu wanajua baada ya kumaliza kuwachapa hadithi hiyo imekwisha.
But if they do something heinous
Lakini wakifanya kitu kingine kibaya na warudi nyumbani na usalie kimya,
and they come home and you remain silent, that is greater power than the belt.
sasa hiyo ni nguvu zaidi ya ule mshipi.
Because all the time, they're expecting something is going to happen.
Maana kila wakati wanangojea, wanatarajia kuna kitu kitatendeka, ni lazima nitaadhibiwa.
I must be punished. It is a greater punishment
Huko hiyo ni adhabu ya juu zaidi, kukosa kuwachapa wanapotarajia kuchapwa.
to not beat them when they are expecting to be beaten. That's why the third pull, when it comes, it is a greater punishment to the devil.
Ndiposa wakati mvuto wa tatu unakuja, ni adhabu kuu sana kwa shetani,
Because when it looks like it is weak,
maana anapotazama anaona ni dhaifu.
even the lost are being preached to.
Hata waliopotea wanahubiriwa,
Even the total lost, the unredeemable.
hata waliopotea kikamilifu wanakombolewa.
The first and the second pull cannot do that.
Aha, wasioweza kukombolewa.
But the third pull preaches to the total lost.
Lakini mvuto wa tatu unawahubiria waliopotea kikamilifu, wasioweza kukombolewa.
Now listen.
Sasa sikiza, anasema
He says, now when God gets ready to do something,
sasa Mungu anapokuwa tayari kufanya kitu,
he sends a messenger always.
anamtuma mjumbe daima.
Always has. He always will.
Daima amefanya hivyo na daima atafanya hivyo.
Gabriel announced the first coming of Christ.
Gabrieli alitangaza kuja kwa kwanza kwa Kristo.
Can we say amen?
Sema amina.
The first, this, what I'm preaching is the first coming. What I've been preaching is the first coming.
Ninachohubiri ni kuja kwa kwanza.
Kile tumekuwa tukihubiri ni kuja kwa kwanza.
It's the first coming of Christ.
Ni kuja kwa kwanza kwa Kristo,
Where Gabriel visits Mary first.
ambapo Gabrieli alimtembelea Mariamu kwanza.
That's the first coming.
Huko ni kuja kwa kwanza.
And Gabriel will announce the second coming of Christ.
Na Gabrieli atatangaza kuja kwa pili kwa Kristo.
The second coming is not to the Jews.
Kuja kwa pili sio kwa Wayahudi.
The second coming is to the Gentiles.
Kuja kwa pili ni kwa watu wa mataifa.
That's right.
Hiyo ni kweli.
He says something major is fixing to happen.
Anasema jambo kuu liko karibu kutendeka.
The second coming is to the Gentiles.
Kuja kwa pili ni kwa watu wa mataifa, ni kwetu.
Is to us. And Brother Branham is telling us, Gabriel, as he did in the days of Mary,
Na ndugu Branham anatuambia Gabrieli kama alivyofanya siku za Mariamu
he is to do it again now.
anapaswa kuifanya tena sasa.
So we are being shown the template of the second coming of Christ.
Kwa hivyo tunaonyeshwa kimbele kuja kwa pili kwa Kristo.
God is coming to the end time Mary with an angelic visitation.
Mungu anamjia Mariamu wakati wa mwisho kwa kutembelewa na malaika.
Brother Branham says, Gabriel shall blow the trumpet,
Ndugu Branham anasema Gabrieli ataipiga baragumu
and the dead in Christ shall rise.
na wafu ndani ya Kristo watafufuka.
Many times you can search it on the table.
Mara nyingi ameisema katika ujumbe.
Unaweza kutafuta kwenye the table.
Who is talking?
Unaweza ukaitafuta kwenye table.
You can search it on the table.
Unaweza itafuta kwenye table.
Now,
Sasa
the second coming of Christ,
kuja kwa pili kwa Kristo,
Brother Branham says, First Thessalonians chapter 4, for the Lord himself shall descend
Wathesalonike wa kwanza 1 sura ya 4, Bwana mwenyewe atashuka kwanza na mwaliko, alafu sauti ya malaika mkuu, alafu parapanda ya Mungu italia.
with a shout, with the voice of an archangel, and the trump of God shall sound. And Brother Branham says,
Na ndugu Branham anasema
the Lord Jesus Christ does all these three
Bwana Yesu Kristo anafanya yote matatu hayo wakati anashuka.
at the time when he is descending. He does the shout.
Anafanya mwaliko, anafanya sauti ya malaika mkuu na anapiga baragumu.
He does the voice of the archangel. He does the sounding of the trumpet. But just 1 minute ago, I said Gabriel shall sound the trumpet.
Lakini dakika moja ambayo imepita nilisema Gabrieli atapiga baragumu.
Does it mean Jesus and Gabriel are fighting for the same trumpet?
Je, inamaanisha kwamba Yesu na Gabrieli wanapigania baragumu moja?
It means Gabriel is Jesus Christ in angel form,
Inamaanisha Gabrieli ni Yesu Kristo katika umbo la malaika akipiga baragumu kwa ajili ya ufufuo.
blowing the trumpet for the resurrection. And Brother Branham says the shout is the message of the hour that gathers the bride.
Ndugu Branham anasema mwaliko ni ujumbe wa wakati ambao unakusanya bibi harusi.
That's the shout.
Huo ni mwaliko,
It's the message that gathers the bride.
ni ujumbe ambao unakusanya bibi harusi.
That is the shout.
Huo ni mwaliko.
And he comes and he says, seven thunders of Revelation 10.
Alafu anakuja anasema ngurumo saba za Ufunuo 10
May he show the bride
wacha aonyeshe bi harusi
how to prepare the great translation faith.
jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya kubadilishwa.
And he says, because seven thunders
Maana ngurumo saba
gathers the bride.
zinakusanya bi harusi.
So, when Gabriel comes the first time, he is visiting the natural seed of Abraham.
Kwa hivyo Gabrieli anapokuja mara ya kwanza anatembelea uzao wa kawaida wa Abrahamu.
Because Abraham has two types of seeds.
Maana Abrahamu ana uzao mara mbili.
When God wanted to show him that his nations,
Mungu alipotaka kumuonyesha mataifa yake,
he says, come, let me come to the seashore.
Mungu alimwambia njoo ufuoni mwa bahari.
He says, can you number the sand
Akamwambia, je, unaweza hesabu mchanga ambao uko ufuoni mwa bahari?
that is on the seashore? He could not number it.
Hangeweza kufanya vile.
And then said, look up.
Alafu akamwambia tazama juu, je, waweza hesabu nyota ambazo ziko mbinguni?
Can you number the stars that are in heaven? So we have the sand seed of Abraham,
Kwa hivyo tuna uzao wa mchanga wa Abrahamu,
and we have got the star seed of Abraham.
alafu tuna uzao wa nyota wa Abrahamu.
We are not the sand seed.
Sisi sio uzao wa mchanga, sisi ni uzao wa nyota.
We are the star seed. Our representation is by the stars.
Uwakilisho wetu ni nyota.
Okay. I see you are getting what I'm saying.
Naona mnapata ninachosema.
The stars are Representation.
Nyota Ndiyo viwakilishi vyetu.
That's why we don't have representation on earth.
Ndiposa hatuna viwakilishi hapa duniani.
Our representation is in heaven.
Viwakilishi vyetu iko mbinguni.
Our theophany bodies, which are stars, a theophany body is called an angelic body,
Mwili yetu ya theofania ambayo ni nyota, mwili wa theofania unaitwa mwili wa kimalaika, na uko ule upande mwingine ukitungoja sisi,
and it's on the other side waiting for us, maintaining its position.
ukidumisha nafasi yake.
And the use of stars has been God's way of leading his people and identifying themselves.
Na kutumika kwa nyota imekuwa ni njia ya Mungu ya kuongoza watu wake na kujiwakilisha mwenyewe.
That's why when the wise men
Ndiposa wale wa mamajusi walipokuwa kija Yerusalemu, lazima kungekuwa na nyota ikiwatokea.
were coming to Jerusalem, there had to be a star appear unto them. Brother Branham says they were coming from three different directions.
Ndugu Branham anasema walikuwa natokea pande tatu tofauti.
This one saw the star.
Huyu akaona nyota, huyu akaona nyota, yule akaona nyota.
This one saw the star. This one saw the star. So everyone could preach about the star from their point of view.
Kwa hivyo kila mmoja angehubiri kuhusu nyota kutoka kwa upande ambao waliona.
That by the time you are reading the Bible, it looks like there were three stars:
Lakini unaposoma Biblia inaonekana ni kana kwamba zilikuwa nyota tatu,
Father, Son, and Holy Ghost.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
But when you get to Jerusalem, where the star had materialized in flesh,
Lakini ukifika Yerusalemu ambapo nyota ilikuwa imejiwakilisha katika mwili, nyota ikafanyika moja.
the star became one. Oh, brother, they realized that God is not three, but He is one.
Wewe ndugu, wakatambua ya kwamba Mungu sio watatu lakini ni mmoja.
But when they went into Herod's house,
Lakini walipoenda katika nyumba ya Herode,
oh, God does not deal with systems.
Mungu hafanyi kazi na mifumo.
When they got into the system of the world, the Bible said the star disappeared.
Walipoingia katika mfumo wa ulimwengu, Biblia inasema nyota ikatoweka.
When we stay with the message, when we keep it simple, the star is in front of us.
Ukidumu na ujumbe, tukidumisha rahisi, nyota iko mbele yetu.
But when we try to be big so and so, join ourselves to politics, to men's ideas, and to the teachings of Herod, the star disappeared.
Lakini tukijaribu kuwa watu wakubwa, tukijiuza katika siasa na mawazo ya wanadamu na mafundisho ya ulimwengu, nyota inatoweka.
It didn't disappear everywhere.
Ilitoweka kila mahali.
It only disappeared to them.
Haikutoweka kila mahali, ilitoweka kwao peke yao.
So the people that say the bride has no power,
Kwa hivyo watu wanaosema biharusi hana nguvu sio uongo.
it's not a lie. They are the ones without power.
Hao ndio ambao hawana nguvu.
The Bible says, while the wise men were busy with Herod,
Biblia inasema wakati mamajusi walikuwa wameshikamana na Herode,
there were shepherds at the backside of the desert.
kulikuwa na wachungaji kule jangwani, watu rahisi, wachungaji rahisi.
Simple men, simple shepherds. The same star appeared to them.
Ile ile nyota ikatokea kwao, nyota ikatokea kwao.
And when the star appeared to them, oh, this is the same star that appeared to Mary.
Haleluya! Hii ni nyota ile ile ambayo ilimtokea Mariamu.
This is the same star that appeared to Zechariah.
Hii ni nyota ile ile iliyomtokea Zekaria.
This is the same star that appeared to the shepherds.
Hii ni nyota ile ile ambayo iliwatokea wachungaji.
Where did it lead them?
Iliwaongoza wapi?
To the North Star,
Kwa ile nyota ya kaskazini,
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
And the Bible says, God had in his hands 7 stars.
Na Biblia inasema Mungu alikuwa ameshika mkononi mwake nyota saba, na nyota yetu ni Bwana Yesu Kristo, ni yule wa saba, William Branham.
Oh, and our star is the Lord Jesus, is the seventh one, William Marion Branham. And if you follow the star, he will lead you to where the sun is born.
Na ukifuata nyota atakuongoza mahali ambapo mwana amezaliwa.
Hallelujah!
Haleluya!
Gabriel has announced the second coming of Jesus Christ.
Gabrieli ndiye atatangaza kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
The star has appeared, and we are following the star.
Nyota imetokea na tunafuata nyota, na chini ya nyota hayuko peke yake, ni muungano, ni muungano.
And under that star, it's not alone. It's a constellation. It's a constellation. He is the main star.
Yeye ndiyo nyota kuu, alafu kuna nyota ndogo, nyota ndogo, nyota ndogo wa huduma.
But they are ministers, smaller stars, ministers. That's why you can never deny
Ndiposa huwezi kana ya kwamba kuna wahuduma nyota ndogo.
that they are ministers that take from the main star.
Ambao wako nyuma ya nyota kubwa.
Kuna wahuduma ambazo ni nyota ndogo ambao wanatazama nyota kuu.
Hallelujah. They, under their prophet messenger,
Haleluya. Wao chini ya mjumbe wao
become the final voice to the final church age.
wanafanyika sauti ya mwisho kwa kizazi cha kanisa cha mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother Branham says, and they said, Now I was always, before I learned,
Ndugu Branham anasema, Na wakasema, na sasa daima nimekuwa,
I was a little skeptical speaking in tongues.
kabla nijifunze vizuri nilikuwa natilia shaka sana kunena katika ndimi.
I thought of it, a lot of it was in the flesh.
Niliwazia sana ilikuwa katika njia ya kimwili.
But when this was said, that interpretation was exactly what the angel of the Lord said down at the river.
Lakini tafsiri iliposemwa ikakuwa ni vile vile ambavyo malaika alisema kule chini mtoni miaka 11 kabla ya hiyo.
11 years before that. As John the Baptist was sent to forerun the first coming of Christ,
Kama Yohana Mbatizaji alitumwa kutanguliza kuja kwanza kwa Kristo, umetumwa kutanguliza kuja kwa pili.
you are sent to forerun the second. See, was Brother Branham sent to forerun the second?
Je, unaona? Je, ndugu Branham alitumwa kutanguliza kuja kwa pili?
Some people are not saying yes here.
Kuna watu wasemi ndiyo hapa.
Was Brother Branham sent to forerun the second coming of Christ?
Je, ndugu Branham alitumwa kutanguliza kuja kwa pili kwa Kristo?
Do we agree there?
Je, tunakubaliana hapo?
But we are told before Christ comes, Gabriel must announce the second coming of Christ.
Lakini tunaambiwa kabla Kristo aje lazima Gabrieli atangaze kuja kwa pili kwa Kristo.
Now Brother Branham is saying here, and there it was when that angel, that light has been thoroughly identified,
Sasa ndugu Branham anasema hapa, kama ilivyokuwa wakati yule malaika ambaye ametambulishwa
both by the church and by the world, by science and everything has identified it.
na kanisa na pia na ulimwengu na neno na sayansi na kila kitu kimeitambua
That light for the first time appeared in public,
ile nuru, wakati mara ya kwanza ilitokea kwa hadhara ikisimama hali hapa kama saa 8 ya dhuhuri
standing over here about 2 o'clock in the afternoon, at the foot of the bridge right there, right down here at the foot of Spring Street in the water.
pale darajani pale majini katika barabara ya Spring.
Brother Branham is talking about the pillar of fire when it came to announce
Ndugu Branham anazungumza kuhusu nguzo ya moto ilipokuja kutangaza
before 10,000 people to say, as John the Baptist forerun the first coming,
mbele ya watu 10,000, kusema kama Yohana Mbatizaji alivyotanguliza kuja kwa kwanza, ndivyo huduma yako itatangaza kuja kwa pili.
so shall your ministry forerun his second coming. Now he says, that's been many, many years ago.
Anasema hiyo imekuwa miaka mingi iliyopita.
This is in 1963. It's not there, brother. You are taking time.
Hii ni mwaka wa 63.
Eh? People should see. These are things people should see now, these ones.
Haya ni mambo watu wanapaswa kuona.
He says, it has been many, many years ago.
Anasema imekuwa ni miaka mingi sana,
And exactly what I said
na hakika nilivyosema imetimia hivyo
has come to pass to the dot.
imetimia hivyo kabisa kwenye nukta.
Kwenye nukta.
The people didn't get what I was saying.
Watu hawakupata nilichosema.
Brother Branham is saying what the angel said,
Ndugu Branham anasema kilichosemwa na malaika
to say his ministry will forerun the second coming of Christ.
kusema ya kwamba huduma yake itatanguliza kuja kwa pili kwa Kristo
He has come to pass exactly to the dot.
imetimia hakika kwenye nukta.
So how can someone say, I'm still waiting for him to come?
Sasa mtu atasemaje bado anangoja aje?
So Brother Branham saying, what I was sent for to do
Kwa hivyo ndugu Branham anasema kile nilitumwa kufanya
has been fulfilled to the dot.
kimetimizwa kwenye nukta.
He says, the messenger of Revelation 10:7,
Anasema mjumbe wa Ufunuo 10:7,
the earthly angel must be on earth
lazima malaika wa duniani awe duniani
at the time of the coming
katika wakati wa kuja,
of this mighty angel, which is Christ.
wakati wa kuja kwa malaika huyu mkuu ambaye ni Kristo.
He says there must be an angel on earth to receive him.
Anasema lazima kuwe na malaika duniani kuweza kumpokea.
And he says, Revelation chapter 10 is the coming of the Lord.
Anasema Ufunuo 10 ni kuja kwa Bwana.
And I saw another mighty angel come what?
Na nikamuona malaika mwingine mkuu akifanya nini?
Come down.
Akija chini.
He's coming from where?
Anatoka wapi?
Heaven.
Mbinguni.
That's what he says. That's the seventh seal.
Anasema huo ndio muhuri wa 7.
The silence is that Christ leaving heaven,
Kimya ni kwa sababu Kristo anatoka mbinguni akija hapa duniani.
coming here on earth. And Christ cannot come here on earth unless there is John the Baptist to receive him.
Na Kristo hawezi kuja hapa duniani isipokuwa kuwe na Yohana Mbatizaji kumpokea.
Your Christ that you want to come while Brother Branham is not here, I don't want him.
Kristo wako ambaye anakuja wakati ndugu Branham hayuko hapa, simtaki.
Ambaye
I don't want a Christ that comes when the prophet is absent.
Sitaki Kristo ambaye anakuja wakati nabii hayupo.
Because Rebecca must be introduced by Eliezer to Isaac.
Maana Rebeka lazima atangulishwe na Elieza kwa Isaka.
Because Ruth must be introduced to Boaz by the chief reaper.
Maana Ruthu lazima atambulishwe kwa Boazi na yule mvunaji mkuu.
Because Philip and Andrew must be introduced to Jesus Christ by John.
Maana huyu ni malaika. Maana yule malaika lazima atambulishwe na Yesu kwa Yohana.
Filipo na Andrea,
The bride also must be introduced to Jesus Christ by William Branham.
Bi harusi pia lazima atangulishwe kwa Yesu Kristo na William Branham.
Are you hearing what I'm saying?
Je, unasikia ninachosema?
Because he is not always a human being.
Maana yeye daima sio mwanadamu.
When Jesus was introduced to Philip and Andrew,
Wakati Yesu alitambulishwa kwa malaika, kwa Filipo na malaika,
kwa Filipo na Yakobo,
was introduced as a lamb.
wakati Yesu Kristo aliwakilishwa kwa watu, alitangulishwa kama mwanakondoo.
kwa Filipo na
Please give him a chance. Eh? Just give me a chance. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
He is introduced as a lamb. And our Jesus Christ, when he comes, Brother Branham says, if he comes today in the body of Hoffman
Anatangulizwa kama mwanakondoo. Na Yesu Kristo wetu anapokuja, ndugu Branham anasema akija leo akiwa katika mwili wa Hoffman katika umri wa miaka 33, akasema nitamkataa,
at 33, he says, I will reject him. Because that is not the promise of his coming today.
maana hiyo sio ahadi ya kuja kwake leo.
So you need a prophet that knows how he comes, so that when he comes, he can tell you he has come.
Kwa hivyo unahitaji nabii ambaye anajua jinsi Yesu huja, ili anapokuja anaweza kuambia amekuja.
Hallelujah.
Haleluya.
And in 1963, in Flagstaff in Arizona, Brother Branham says, 7 angels picked me up.
Na mwaka wa 63 kule Arizona, ndugu Branham anasema malaika saba wakanichukua, na anasema nikawahesabu kutoka kushoto hadi kulia, na wa saba
And he says, I counted them from the left to the right. And the seventh one was the one that was more unto me
alikuwa yule ambaye namjua sana, lakini wote.
than all of them. And he says he had the interpretation
Alafu anasema hii ndio tafsiri.
of the seventh seal.
Anasema yeye ni tafsiri wa muhuri wa saba.
And he says the seventh seal is the revelation of who Jesus Christ is.
Muhuri wa saba ni ufunuo wa Yesu ni nani.
And he says the interpretation of it,
Anasema tafsiri yake
it flew unto me.
ikaruka ndani yangu.
It is a flying interpretation.
Ni tafsiri inayoruka.
Ni tafsiri ambayo inaruka.
It's a flying interpretation. Are you hearing me?
Unanisikia?
It went into the prophet, the revelation of it, so that when he comes back to Jeffersonville, he says, I revealed the seals for God.
Ikaingia ndani ya nabii ufunuo wake, ili anaporudi Jefferson anasema mimi nilifunua mihuri kwa ajili ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
God was in him the same way that God was in Mary.
Mungu alikuwa ndani yake, vile vile Mungu alikuwa ndani ya Mariamu.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikia ninachosema?
God was in him the same way that God was in Mary.
Mungu alikuwa ndani yake jinsi ile ile ambaye Mungu alikuwa ndani ya Mariamu.
This is the coming down of the other piece of God to the bride.
Huku ndio kushuka ya kile kipande kingine cha Mungu kwa bibi harusi.
He is not complete without the bride.
Hajakamilika bila bibi harusi.
The bride and God are one.
Bi harusi na Mungu ni kitu kimoja.
We were together in his mind.
Tulikuwa pamoja katika nia zake.
We are eternal.
Sisi ni wa milele.
You did not start in 1960.
Haukuanza mwaka wa 60, haukuanza miaka ya 70, haukuanza miaka 2000.
You didn't start in the 1970s. You didn't start in the 2000s. You started before there was time, before there was an atom.
Ulianza kabla kuwe na wakati, kabla kuwe na chembe chembe yoyote.
You are eternal.
Wewe ni wa milele.
Eternity has no beginning.
Umilele hakuna mwanzo, umilele hakuna mwisho.
Eternity has no ending. So when I receive the Holy Ghost, I do not become eternal.
Wakati napokea Roho Mtakatifu sifanyiki wa milele. Sikiza,
Brother Branham says, we are not eternal because we have received the Holy Ghost.
Ndugu Branham anasema sisi sio wa milele sababu tumepokea Roho Mtakatifu.
He says, no, sir.
Anasema hapana Bwana.
He says, it's because we are eternal.
Anasema ni kwa sababu sisi ni wa milele, kwa hivyo tunaweza pokea Roho Mtakatifu.
Therefore, we can receive. The Holy Ghost does not make me a son of God.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hainifanyi mimi mwana wa Mungu.
I was a son of God without the Holy Ghost.
Nilikuwa mwana wa Mungu bila Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost comes to confirm that you are a son of God, you are a daughter of God.
Roho Mtakatifu inakuja kuthibitisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, binti wa Mungu.
Can you say amen?
Sema amina.
Where were you when the morning stars sang together and the sons of God shouted for joy?
Ulikuwa wapi wakati nyota za asubuhi waliimba pamoja na wana wa Mungu wakapaza kelele za shangwe?
I was there.
Nilikuwa pale, ulikuwa pale.
You were there. William Branham was there.
William Branham alikuwa pale,
And he came on the pulpit,
alafu akaja mibarani
Na akaja mibara
veiling God.
akimvika Mungu.
You are the other part of the eternal.
Wewe ni ile sehemu nyingine ya yule wa milele.
That's why when you see the rainbow,
Ndiposa unapoona wewe upindo wa mvua,
you only see half the rainbow.
unaona nusu tu ya upindo wa mvua.
And Brother Branham says the rainbow is a full circle.
Ndugu Branham anasema upindo wa mvua ni mviringo.
And you go to Revelation chapter 4, it says, and the rainbow was round about the throne.
Na ukienda katika Ufunuo 4 inasema upindo wa mvua ulikuwa umezunguka enzi.
But after every time, the rainbow from heaven is only half.
Lakini kila wakati upinde wa mvua ni nusu kila wakati.
There is the other part of the rainbow that was always hidden throughout the ages.
Kuna ile sehemu nyingine ya upindo wa mvua ambaye daima imekuwa imefichwa katika vizazi.
That's why when he's coming down, and I saw another mighty angel come down from heaven, and he had a rainbow over his head.
Ndiposa anaposhuka nikamwona malaika mwingine mkuu akishuka toka mbinguni, na alikuwa na upindo wa mvua juu ya kichwa chake.
He is now bringing the other half of the rainbow.
Analeta sasa ile nusu nyingine ya upindo wa mvua.
Do you know where the other half is?
Je, unajua ile nusu nyingine iko wapi?
You and me.
Wewe na mimi ndio ile nusu nyingine.
The rainbow is not complete without you and me.
Upindo wa mvua hujakamilika bila wewe na mimi.
When the word comes to John, John is the prophet of that day.
Wakati neno linamjia Yohana, Yohana ni nabii wakati huo.
The same word also comes to Mary.
Neno hilo hilo linamjia Mariamu.
Mary is a type of the bride of that day.
Mariamu ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo.
The word that comes to Elijah
Neno linalomjia Eliya
must also come to Elisha.
lazima limjie pia Elisha.
The word that comes to Revelation 10:7
Neno linalomjia Ufunuo 17
must also come to Revelation 10:8.
lazima limjie Ufunuo 18.
And from Revelation 10:7
Maana Ufunuo 17
up until Revelation 10:11,
hadi Ufunuo 10:11
it's called the dispensation of the Son of Man.
inaitwa wakati wa mwana wa Adamu.
Even though Brother Branham is not here physically,
Hata kama ndugu Branham hayuko hapa kikawaida,
we are still in the Son of Man dispensation.
tuko katika wakati wa mwana wa Adamu.
Because the bride herself
Maana biharusi mwenyewe ni nabii.
is a prophet. Brother Branham says, the true bride,
Ndugu Branham anasema biharusi wa kweli kama Mariamu atakuwa na tumbo la uzazi bikira
like Mary, will have a virgin womb. For the bride of the word
kwa ajili ya biharusi wa neno.
is the bride of the word.
Ni biharusi wa neno
And he says, which is Christ.
ambaye anasema, ambaye ni Kristo.
The bride of the word is Christ.
Biharusi wa neno ni Kristo.
You believe that?
Unaamini hiyo?
He says, when Christ the word comes to the bride, she will be the same
Wakati Kristo neno anamjia biharusi, atafanyika vile vile kama alivyo.
as he is. In other words, the word comes to the word.
Kwa maneno mengine, neno linamjia neno.
Christ the word comes to the bride, which is the word.
Kristo ambaye ni neno anamjia biharusi ambaye pia ni neno.
That's why Mary had also a scripture
Ndiposa Mariamu lazima kuwe na andiko.
alikuwa
that says, behold, a virgin shall conceive.
Ndiyo maana inasema tazama, bikira atachukua mimba.
So when Jesus comes, who is the word?
Wakati Yesu anakuja, nani neno ni nani?
He comes to Mary, who is the word?
Bila Mariamu, nani neno?
anakuja kwa Mariamu ambaye
And he goes to John, who is Malachi 4, who is the word?
Anapoenda kwa Yohana ambaye ni Malaki 4, neno anafanyika nani?
The word is not visiting denominations.
Neno halitembelei madhehebu,
The word is visiting the word.
neno linatembelea neno.
You are flesh, but you are becoming the Word.
Mwili wako. Wewe ni mwili lakini unafanyika neno.
He was the Word, and he became flesh.
Alikuwa neno na akafanyika mwili.
It is easy for a grown person to act like a child
Ni rahisi sana mtu mzima kujiendesha kama mtoto,
than for a child to act like a grown person.
lakini ni ngumu sana mtoto kujiendesha kama mtu mzima.
It is less of a mystery
Ni siri kidogo
that God became flesh.
ya kwamba neno lifanyika mwili.
The greater mystery is that flesh became God.
Siri kuu ni wakati mwili unafanyika neno.
Let's close.
Tufunge.
Brother Branham says, in the Pergamene church age,
Ndugu Branham anasema katika kanisa kizazi cha Pergamo,
Glory. God bless you.
so the rainbow from above,
kwa hivyo upinde wa mvua toka juu ambaye ni Mungu
which is God, and the rainbow from below.
na upinde wa mvua toka chini,
For these rainbows to match
kwa ili pinde hizi mbili za mvua zikutane na zitengeneze duara,
and make a complete circle, they must have the same characteristics.
lazima ziwe na tabia sawa.
Is that right?
Je, ni kweli?
In other words, they must come from the same material.
Kwa maneno mengine lazima zitoke kwa chombo kile kile.
It's the same rainbow
Ni upinde mmoja
which separated itself.
ambao ulijitenganisha,
But it must be joined together.
lakini lazima uunganike tena.
But you can't touch this side of the rainbow and this side of the rainbow
Lakini huwezi gusa upande huu wa upinde wa mvua na upande huu mwingine,
unless you yourself, you are part of that rainbow.
isipokuwa wewe mwenyewe uwe sehemu ya upinde huu wa mvua.
And then Brother Branham talks about the Chinese men.
Alafu ndugu Branham anazungumza kuhusu Wachina.
He says the old Chinese,
Anasema wale Wachina wa kale walikuwa na mahali pa kuosha nguo ambapo watu wangeleta manguo yao yaweze kusafishwa.
they had a laundry where people would bring their clothes to be washed. Is that right?
Ni kweli?
And then they would pay the price of redemption.
Alafu wangeleta gharama ya ukombozi.
So when you bring your laundry,
Kwa hivyo ukileta mavazi yako unalipa gharama.
you pay the price. That would be the first coming.
Hiyo ingekuwa kuja kwa kwanza.
Is that right?
Ni kweli?
But the Chinese men would tear the paper
Alafu wale wa China wangekata ile karatasi na wampe huyu mteja.
and give to the customer. And for 7 church ages,
Na kwa vizazi 7 vya kanisa
he is busy washing the laundry.
ameshikamana akiosha mavazi haya.
So this is the half of the rainbow
Kwa hivyo hii ni nusu ya upinde mvua
that the Chinese men would remain with.
ambaye Mchina angebaki nayo,
But he's got the rainbow plus the laundry.
lakini ako na upinde pamoja na mavazi.
But the laundry does not belong to the Chinese man.
Lakini mavazi siyo ya huyu Mchina,
The laundry belongs to the customer.
mavazi haya ni ya mteja.
So the customer must be worthy
Kwa hivyo mteja lazima awe tayari,
to come and claim, not to redeem now, and claim their laundry.
lazima mteja aweze kustahili kuja kudai mavazi yake.
When the customer comes, the Chinese man doesn't want to hear stories.
Wakati mteja anakuja, Mchina hataki kusikia hadithi.
He says, do you have the qualification
Anamuuliza, je, una ile hitima kuweza kukomboa mavazi haya?
to redeem the laundry? And the customer would come with the other side
Na mteja anakuja na ule upande mwingine ya ile risiti.
of the receipt. And then the Chinese man would match them, and then he realizes it's the same paper.
Alafu yule Mchina angelinganisha, alafu anatambua ni ile karatasi moja.
Then he says, take your laundry.
Anasema, chukua mavazi yako.
I saw another mighty angel come down from heaven, having the other side of the Chinese ticket to claim what belongs to him.
Nikamwona malaika mwingine mkuu akishuka toka mbinguni, alafu ule upande mwingine akishikilia upande ule mwingine na maelezo ya Mchina kudai ambacho ni chake.
That's why when the angel comes, the book is not closed.
Ndiposa wakati malaika anakuja, kitabu hakijafungwa, kitabu sasa kiwazi.
The book is now open. John is told, go to the angel that stand upon the land and upon the sea and say, give me.
Yohana anaambiwa, enda kwa Malaika ambaye amesimama juu ya nchi na juu ya maji, na useme nipe.
Don't beg.
Usiombe, usiulize, mwambie nipatie.
Don't ask. Say, give it to me. Why?
Kwa nini?
It's claiming time.
Ni wakati wa kudai.
And then Brother Branham says, the word is in the bride as it was in Mary.
Na ndugu Branham anasema neno liko ndani ya biharusi kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
She has the mind of God.
Ana nia ya Mungu.
When you have the mind of God, you do not negotiate.
Ukiwa na nia ya Mungu haupatani, unadai kilicho chako.
You claim what is yours. The seventh seal of Mary is a claiming time.
Muhuri wa saba wa Mariamu ni wakati wa kudai, ni wakati wa kudai kwa bibi harusi.
Claiming time for the bride. Maybe you didn't have a job.
Pengine haukuwa na kazi, unafanya nini?
What do you do? You claim your job.
Dai kazi yako.
The bride does not ask.
Bi harusi haombi, ni yangu, ukombozi ni wangu, unyakuzi ni wangu, ukamilifu ni wangu.
It belongs to me. Redemption belongs to me. The rapture belongs to me. Perfection belongs to me. I have been staggering, but I've been staggering, but time has come.
Nimekuwa nikichuchumia, nimekuwa nikichuchumia, lakini wakati umefika, nachukua nafasi yangu.
I take my position. What is your position? You are the bride of Jesus Christ.
Nafasi yako ni nini? Wewe ni bi harusi wa Yesu Kristo.
The word is in the bride.
Neno liko ndani ya bi harusi.
Let me change it a little bit.
Wacha nibadilishe.
The word is in Kipawa as it was in Mary.
Neno liko Kipawa kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
The word is in Kipawa as it was in Mary.
Neno liko Kipawa kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu.
So I can come like Gabriel and say, hey, Mary.
Naweza kuja kama Gabriel niseme, simama Mariamu, simama Mariamu, wewe umepata kibali, wewe ni umepata kibali,
Hey, Mary. Thou art highly favored. Thou art highly favored. Favor, favor has visited you.
kibali kimekutembelea.
It's time for the chosen ones.
Ni wakati waliochaguliwa.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mubarikiwe.
God bless you.
May you be blessed.
Mbarikiwe, mbarikiwe.
May you be blessed. Blessed art thou
Mmebarikiwa ninyi, mmebarikiwa nyinyi miongoni mwa wanawake.
amongst women. There are many churches in Tanzania.
Kuna makanisa mengi huku, kuna makanisa mengi ulimwenguni, lakini mmebarikiwa ninyi ya kwamba mnaweza sikia ujumbe wa Gabrieli.
There are many churches in the world. But blessed art thou that you can hear the message of Gabriel. Oh, glory!
Oh, utukufu!
That you shall have a son.
Utakuwa na mwana,
You shall have a